Shalom, shalom mwana wa Mungu, napenda kukuletea ujumbe huu jioni ya leo ambao ni ujumbe mfupi sana. Kwa majina najulikana kama Mchungaji Patrick Joseph Mwakifuna, na kwa ufupi kabisa natamani sana kukuletea ujumbe kutoka kitabu cha Marko 11 mstari ule wa 24. Biblia inasema kwamba chochote mnachokiomba wakati mnasali, aminini kwamba mnachokiomba mnakipokea. Hayo ni maneno yangu, sio kama nilivyosoma kwenye Biblia. Aminini kwamba mnakipokea. Kwa utaona kwamba Yesu anatuambia kitu cha kwanza kwamba chochote, kwamba tuna uwezo wa kuomba kitu chochote kutoka kwa Mungu. Tuna uwezo wa kuomba kitu chochote kutoka kwa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Maana yake anatutia moyo kwamba hakuna jambo gumu lisilowezekana panapohusishwa maombi. Lakini cha pili anasema kwamba wakati mnaomba, aminini kwamba mnachokiomba mnakipokea. Kwa inamaanisha kwamba ni nyakati, wakati huu. Kwa Kiingereza ningesema ni present participle. Ni wakati huu, kwamba wakati unaomba, muendelee wakati unaomba, amini wakati unaendelea kuomba, hiki unachokiomba unakipokea, sio utakipokea. Kwa hiyo anatuonyesha Yesu Kristo kwamba maombi ni sasa na majibu ni sasa. Lakini mwisho kabisa anasema kwa namna hii ukitembea kwa mwendo huu wa kuamini kila unapoomba na wakati unaomba kwamba unachokiomba unakipokea, anasema chochote unachokiomba utapokea majibu yako au majibu yatakuwa ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwisho kabisa ningetamani sana msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, ni kuweze kukuombea kwa chochote kinachoendelea kwenye maisha yako, kwa mzigo wowote ule uliokuwa nao au taabu yoyote ile unayopitia. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtazamaji huyu wangu ambaye msikilizaji wangu huyu ambaye ni mtu wako, mfalme wa falme, Bwana mabwana, chochote anachopitia kwenye maisha yake jioni ya leo ukapate kumjibu, iwe ni mchana au ni usiku, ukapate kumjibu katika jina la Yesu wa Nazareti leo Bwana. Kama ni magonjwa akapokea uzima, kama ni mzigo, mzigo ukamtue, kama ni nira iliyomfunga na nira ikatoke shingoni mwake katika jina la Yesu wa Nazareti leo Bwana. Haijalishi anapitia hali gani, haijalishi anapitia ugumu gani, lakini siku ya leo kwa sababu umekwenda kubadilisha mtazamo wake, ukamjibu katika jina la Yesu wa Nazareti leo Bwana. Mpaka wakati mwingine, ninakushukuru sana kwa wasaa wako wa kunisikiliza. Shalom.